Na hapa tulipo nimemwona mtumishi ambaye nilishasema simtaki kumuona na nataka achunguzwe, lakini nimemwona yuko hapa. Afisa ardhi njoo, simama, yuko wapi yule? Alikuwa amekaa hapo ulipokuwa amekaa. Ananifahamu huyu hapa. Wewe njoo, yuko chini ya ulinzi, uchunguzi uendelee. Nimemkuta mwenyewe kwa macho yangu anachukua milioni 5 ya rushwa. Wewe simama, wewe unajua. Njoo hapa bana. TAKUKURU anza naye huyu. Kwa macho yangu nimemuona, na alivyo mtu ajabu akaitupa na ile pesa ili asionekane na ushahidi. Nimeshasema ni bora siku moja nikae nywani mwa Bwana kuliko siku 1000 kukaa na wadhalimu. Tena siku aliyokuja Mheshimiwa Rais Mwinyi nimemuona kwa macho yangu. Alafu anapewa pesa, nilivyomwambia leta hiyo bahasha, akaitupa isionekane, na klipu yake ipo. Unanikumbuka na unajua. Na kama kuna tuhuma zingine hapa atazisubiri, mkitoka hapa mnaanza naye. Hatuwezi kuwa na watu wezi wala rushwa, wanakaa kwenye ofisi wanakandamiza haki za watu, alafu tucheke nao. Ah, sio mimi. Hilo sio la kwangu. Jambo la tatu, mkurugenzi njoo hapa. Chukua microphone. Tuanze kazi, si ndio? Haina shaka wewe utapata microphone utaongea. Hii hapa. Kwenye halmashauri yako sekta moja ya afya kuna ubadilifu wa fedha zaidi ya milioni 600. Watu wamekula, ziko wapi? Nao watu wako wapi?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kuna tuhuma za ubadhirifu.
Haya, TRA wako wapi? Mzee tulia tu hapo. Mimi nalipo kwa kuongea hapa. Haya, mpe microphone.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza na kuombea kwa Mwenyezi Mungu kwa kazi ngumu unayoifanya. Mimi kwa majina yangu naitwa Julius Joseph Shelutete. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimejenga shule, bweni la shule ya Kipoku Secondary School jengo. Baada ya kumaliza hilo jengo ili shule iweze kupelekwa pale, mimi sijalipwa fedha zangu mpaka leo. Lile jengo mpaka likafikia hatua ya umaliziaji, likiwa limebakia kupauliwa. Juzi mwezi huu wa 4 zililetwa milioni 20 kwa ajili ya jengo lile. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kufika pale nilivyoitwa na mtendaji wa kata, akaniambia bwana, fedha zimekuja, kwa hiyo tunatakiwa tuendeleze hili jengo. Unadai milioni 19. Utalipwa fedha zako, lakini jengo hili liendelee. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa masikitiko makubwa, jengo lile pale akawekwa mtu mwingine akamalizia kupaua, mpaka ninavyoongea na wewe jengo lile linaendelea. Lakini mimi sikupewa hata shilingi 10 iliyopandisha jengo mpaka kufika pale. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeshtakiwa na kampuni ya Tanga Cement kwa kazi hizi ambazo sijalipwa. Mkuu wa Mkoa, nimepata maumivu ya moyo, nikatibiwa hospitali ya Jakaya Kikwete kwa muda wa miaka 3, nimefanyiwa operation ya moyo. Nimekuja nikamweleza mwenyekiti wa halmashauri, kila nikija nikieleza mimi sina ninachopata. Lakini kilichoniuma kikubwa ambacho kimepelekea leo nije mbele yako ni baada ya kuona fedha zimeletwa na mimi sikupewa tamia, na ile kazi akapewa mtu mwingine. Nikiuliza naambiwa maelekezo kutoka kwa mkurugenzi yamesema tumpe mtu mwingine, wewe hutaki kupewa kazi katika wilaya ya Monduli. Nikasema wema wangu ndio ulioniponza.
Ah, mkurugenzi tujibu.
Ni kweli toka nimehamia halmashauri ya wilaya Monduli, ndugu yangu hapo amekuwa akifuatilia madeni yake. Naomba nikuambie Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, changamoto niliyokutana nayo kama nilivyodokeza awali ni madeni.
Kwamba kulikuwa na makubaliano wanaingia kwenye vijiji au kata kwamba hao wazabuni wajenge, wananchi watachanga fedha. Na hayo makubaliano yalifanyika kwenye baraza la madiwani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio.
Mkurugenzi ameenda mpaka kwa katibu, naibu katibu mkuu TAMISEMI, kapewa mpaka certificate, mmekata mpaka retention ya pesa yake, mnamlipa lini?
Ndio.
Ndio swali langu.
Paul, umefanya kazi nzuri CCM, umekichemsha chama. Ilikuwa chama kidogo kina kila mmoja mvivu kutoka hataki, sinzia sinzia, lakini umeingia njiani, umekichemsha chama. Tumeamka vizuri sana. Lakini najua kwamba ulikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kwenyewe ulifanya mazuri makubwa. Tumekupeleka Arusha. Unajua nini kipo Arusha na unajua matumaini yangu kwako kwa Arusha. Nenda kafanye kazi Arusha, mimi nina imani kubwa nawe.
Haleluya, mtu wa Mungu, tazama na kujia kwa wakati mwingine tena. Nimekuja mbele zako ili kumtia moyo Mheshimiwa Paul Makonda. Nataka niongee machache ambayo yataweza kuwa yakamtia moyo Mheshimiwa Paul Makonda ama na yoyote ambaye hupenda kutenda haki. Usiogope Mheshimiwa Paul Makonda, maana mti wenye matunda hupigwa mawe siku zote. Lakini pia usiogope Mheshimiwa Paul Makonda, maana mbeba maono hafi, hata kama atawindwa, atakoswa kuuawa, yeye ni mpaka atimilize kusudi. Usiogope pamoja na yote ambayo yanaweza yakatokea, pamoja na yote yanaweza yakawa kama kitisho kwako ama vitisho kwako. Usiogope kwa maana mti wenye matunda daima ama siku zote hupigwa, huindwa, hupigwa mawe, hupigwa mawe. Lakini usiogope, usiogope. Hiyo ni kanuni ya ulimwengu, kanuni ya dunia hii. Mti ambao hauna matunda haupigwi mawe, lakini mti pekee wenye matunda ndio mti ambao hupigwa mawe. Pia sema bana, mti wenye matunda daima hupigwa mawe. Mawe ama kuumia havihalalishi mawe ama kuumia, kupigwa mawe ama kuburutwa, kuparuzika kwa ule mti havihalalishi mti kuto kutoa matunda, pamoja na mawe, pamoja na namna zote ambazo mti wenye matunda unaweza ukafanyiwa, ukapigwa, haihalalishi huo mti kuto kutoa matunda. Yaani matunda utaendelea kutoa, lakini kupigwa utaendelea kupigwa siku zote ama daima, mpaka pekee mtu aliye na mti wenye matunda huo atakapouzingira kwa vizuio, atakapozingira kwa namna za ulinzi, hapo ndipo hautaguswa, lakini bado utakuwa ukiviziwa viziwa kwa namna zote, kwa hapa na pale, ili pengine walau uweze kupigwa mawe, uweze kufanyiwa chochote ili kudondosha yale matunda. Mara nyingi mtu atendaye haki huonekana adui kwa watendao mabaya siku zote, ama mara nyingi mtu mwenye kutenda haki, apendaye kutenda haki, mtu wa haki siku zote, hata katika vitabu vya dini zetu, mtu aliyekuwa akitenda haki, akipenda kutenda haki siku zote, usalama wake ulikuwa ni rehani, usalama wake ulikuwa upo asilimia kadhaa, asilimia chache sana, kwa sababu mtu atendaye haki, apendaye atendaye haki, mara nyingi na siku zote watendao mabaya walimuona kuwa ni adui mkubwa, walimuona kuwa ni kitisho, walimuona kuwa ni mbwa mwitu mkali, walimuona kuwa ni mtu ambaye hastahili kuwepo duniani, walimuona ni mtu ambaye hafai katika jamii, lakini kumbe ndio mtu anayestahili kuwepo, anatakiwa kuwepo, wanatakiwa wawe wengi sana kuwepo, wawe ni watu wanaokutokea siku zote, yani kila siku wanaendelea kutokea. Mara huku mkoa huu nasikia wametokea watatu, mkoa huu nasikia wametokea hawa, mkoa huu wilaya hiyo unasikia wametokea hawa kadhaa, watatu, wanne, watano. Katika nchi hii unaona wametokea 7, 8, 10, 15, 20. Kila siku wanaendelea kutokea, waendelee kutokea. Daima siku zote mtu wa namna hiyo alionekana kuwa ni adui wa watendao mabaya, alionekana kuwa ni adui mkubwa, yaani anawaharibia maadili, anawaharibia upigaji, anawaharibia uhuru wao. Mtu wa haki siku zote alionekana ni adui wa watendao mabaya. Mimi kama mtu wa Mungu naweza nikakwambia Mheshimiwa Paul Makonda, endelea kumtanguliza Mungu, ndiyo ngao yako, ndiyo ujasiri wako. Yaani hakuna kitisho, hakuna namna yoyote ya mtego unaoweza ukategewa ikakuondolea ujasiri, kwa maana ukishamtanguliza Mungu mbele katika haki utendayo, katika mema utendayo, ukishamtanguliza Mungu mbele siku zote hukuwekea ngao hii, automatic unajikuta ni mtu unaendelea kufanya pamoja na vitisho, unaendelea kuamini yale unayoamini kuwa ni mema, ni jema, ni ya haki, unaendelea kuyatenda kwa pamoja na kwamba ni vitisho vikali, lakini watu watazamao, watu waonao huona ya kwamba haiwezekani mtu kuendelea mbele. Watu huona huyu ataangukia pale na atafia pale kwenye mtego ule, lakini ni automatic unajikuta ni jasiri, unaendelea kudunda, unaendelea kukatisha miaka na mikaka kwa sababu tu ya kumtanguliza Mungu mbele, ambaye hukufanya uendelee, anakufanya uendelee kutenda haki, kufanya mema zaidi na zaidi, zaidi na zaidi. Hiyo ndio kumtanguliza Mungu mbele, ndio ngao yako, ndio ujasiri wako, ndio hukupa kukutia moyo pale unapohisi kulegea, hukutia moyo pale unapohisi kuchoka, hukufanya upate uwe na moyo zaidi wa kuendelea kufanya zaidi yale ya haki na yale mema. Pamoja na vitisho vyote, hatari zote, lengo na kusudi ni kukunoa na kukusukuma zaidi ili utimilize lengo na nia njema iliyoko ndani yako. Pamoja na yote yanayokuwa yakikukabili Mheshimiwa Paul Makonda, ama na yeyote utendaye haki na mema, Pamoja na yote yanaweza yakakukabili, lengo kubwa ni kukunoa ili utakapofikia level fulani, hatua fulani za juu sana, utakapokuja kufikia hatua fulani, ngazi fulani za juu sana za maamuzi, asije akatokea yoyote anayeweza kuwa kitisho, anayeweza kukusogelea, kukufanya chochote. Hayo yanatokea, yanakuja, yanakufanya, yanakunoa na pia yanakupushi uendelee kupiga hatua mbele zaidi na zaidi. Ndio lengo la hayo ambayo yanaweza kuwa yanakukabili Mheshimiwa Paul Makonda. Yanakuja ili kukunoa, lakini pia kwa kusukuma zaidi ili uendelee kufanya haki zaidi, kuipandisha na kuipeperusha bendera juu ya haki zaidi, ili kila atazamaye, kila aonaye ajue kabisa ya kwamba hapana, haitakiwi uzembe, haitakiwi mabaya, yani mpaka inafikia mtu anaona kabisa yani mabaya sio fashion, mema ndio nguzo ama ndio kipaumbele. Hayo yanakuja ni kwa kusudi hilo. Ndio maana mimi kama mtu wa Mungu nimekuja kukutia moyo na kukwambia kwamba Mungu yupo pamoja na wewe. Mungu yupo pamoja na wewe, usikate tamaa, kama vile Mungu alivyomwambia, Bwana alivyomwambia Yoshua, nitakuwa pamoja na wewe, jipe moyo. Nitakuwa pamoja na wewe, jipe moyo, usikate tamaa, usivunjike moyo. Pamoja na namna zote zinazoweza zikawa zinakukabili za watu ambao hawapendi kutenda, hawapendi haki. Mungu anasema nitakuwa pamoja na wewe, jipe moyo, usikate tamaa. Lakini vivyo ndivyo ilivyo kwa mti wenye matunda, daima na siku zote hupigwa mawe. Sifa za mtu aitwaye mti wenye matunda, sifa zake yani mpaka unaitwa mti wenye matunda. Mtu anapachikwa jina mti wenye matunda. Sifa zake ni zipi ambazo zinampelekea apigwe mawe? Sifa za mtu huyo zinazompelekea apigwe mawe, awe kitisho kwa watenda mabaya, lakini pia watenda mabaya wamuone ni kitisho kwao, wamuone ni kitisho kwao. Sifa zake ni mtu wa haki, ni mtu wa haki, lakini pia hupenda kutenda haki. Hapendi kuona dhulma ikitokea mahali, hapendi kuona mabaya yakitendeka yakitokea mahali, lakini pia huishi na kanuni moja, usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Yale usiyopenda kutendewa, usiyopenda kuona ndugu zako wakitendewa, usiyopenda kuona wazazi wako wakitendewa, usiyopenda kuona rafiki zako, wadogo zako wakitendewa, hayo pia usiwatendee wengine, watoto wa wengine, usiwatendee wazazi wa wengine, usiwatendee ndugu wa wengine, usiwatendee rafiki wa wengine, kwa maana mtoto wa mwenzio ni wako, ndugu wa mwenzio ni ndugu yako, mzazi wa mwenzio ni mzazi wako, rafiki wa wenzio ni rafiki zako, watoto wa wenzio ni watoto wako. Kwa hiyo mtu wa haki huishi na jambo hilo, yaani yote haya yamezunguka kwenye jambo moja: usilopenda kutendewa usimtendee mwingine.
Lakini mtu asiyebagua kabisa, sifa yake nyingine ni mtu asiyebagua kabisa, hujihesabu yupo sawa na sisi wa hali tete ama wa hali ya chini. Hiyo ndio sifa yake, ndio sifa yake nyingine. Lakini sifa yake nyingine pia humtanguliza Mungu mbele. Mungu mbele huwa kipaumbele kwake. Lakini pia huhesabu cheo si kitu katika kusimamia kweli na haki. Sifa nyingine, yupo tayari kwa lolote ama kwa chochote ili tu kusimamia haki ya kila mmoja ama kutimiliza haki ya kila mmoja. Yote katika yote naweza nikasema Mheshimiwa Paul Makonda, usiogope, usiogope. Huja hayo yanaweza yakatokea yakupata, huja kwa kusudi, huja kutimiliza lengo, yani huja kukupushi, kukusukuma, yanakuja kukupushi, kukusukuma. Lakini pia Mungu yupo pamoja na wewe kama vile Mungu alivyomwambia kwamba nitakuwa pamoja na wewe, alivyomwambia Yoshua kwamba nitakuwa pamoja na wewe, jipe moyo, nitakuwa pamoja na wewe, usikate tamaa, usivunjike moyo, endelea kutenda, kufanya yale yaliyo haki. Lakini pia nimekuelewa katika yote ufanyayo, utendayo, ndugu Mheshimiwa Paul Makonda, nilivyokuelewa na ulivyoeleweka kwa jamii ni vile kwamba usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Yaani usiopenda kuona ndugu zako wanatendewa, usiopenda kuona rafiki zako wanatendewa, usiopenda kuona wazazi wako wakitendewa, usiopenda kuona rafiki zako wakitendewa, usiopenda kuona ndugu zako, wadogo zako wakitendewa, hayo pia usimtendee mwingine. Kwa maana nyingine, kwa tafsiri nyingine, tenda yale unayopenda hata wewe kutendewa, unayopenda kuona ndugu zako, rafiki zako, jamii yako, wadogo zako wakitendewa, hayo pia watendee wengine. Mungu yupo pamoja na wewe. Ndiyo maana mti wenye matunda hupigwa mawe siku zote. Usiogope, kwa maana mbeba maono hafi, hata kama atawindwa atakoswa. Yeye ni mpaka atimilize kusudi na nia na lengo jema na nia njema iliyopo ndani yake. Mungu yupo pamoja na wewe kama alivyosimama na Daudi, kama alivyosimama na Musa, kama alivyosimama na Yoshua, pia yupo pamoja na wewe. Mungu akusimamie, Mungu awe pamoja na wewe katika mema, katika haki uitendayo, katika yale uyatendayo ambayo unapenda hata rafiki zako, ndugu zako watendewe, ndio unayopambana zaidi kuwatendea na wengine, wa wazazi wa wengine, rafiki wa wengine, ndugu wa wengine, wadogo wa wengine, kaka wa wengine, dada wa wengine, ndio unayoshughulika nayo, wala watendewe kama yale ambayo ungependa ndugu zako, kaka zako, jamii yako, rafiki zako, wazazi wako watendewe. Naona ndio unayopambana pia kuyatenda. Mungu yupo pamoja na wewe, atakusimamia katika namna zote, katika hatari zote za hapa na pale. Nimalize kwa kusema hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema itengeneze njia ya Bwana. Endelea kuitengeneza njia ya Bwana, pia endelea kuyanyosha mapito yake. Amen.